Tengenezea ile nyingine basi. DAREDA 2023, safari kuelekea kilele cha uhuru. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake, na hata kwa hali hii nzuri ya hewa, jina la Bwana lipate kutukuzwa. Ninaona nchi imefurahi kwa kupata manyunyu. Haleluya, haleluya. Kumbuka ya kwamba tunaelekea mwisho mwisho wa mikutano yetu, na tunaelekea mwisho mwisho wa mikutano yetu hii ya Injili, na sasa tumebakiza siku chache ili mikutano hii iishe. Lakini siku ya Jumamosi niendelee kutangaza hili ya kwamba tutafunga mikutano hii pia tukiwa na ubatizo mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao mmeendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo, jiandaeni. Ubatizo wenu ni siku ya Jumamosi. Na wale ambao bado ulikuwa hujafanya maamuzi, fanya maamuzi sasa ya kumchagua Yesu maadamu nafasi bado ingalipo. Jana, juzi na majuzi tulitazama somo ambalo lilikuwa likizungumza juu ya ahadi ya samani, na utakumbuka ya kwamba tuliona kazi za Roho Mtakatifu, lakini pia tuliona kwamba kukiwa na roho wa kweli pia kuna roho wa nini? Wa uongo. Na tuliona pia habari ya roho wa uongo, na tukaona pia kazi zake na namna ambavyo tunaweza tukamtambua. Na hata jana tuliona kwamba Roho Mtakatifu anatoa karama, lakini pia tuliona namna ambavyo roho wa uongo naye ameigiza karama za Roho Mtakatifu, na tuliangalia kwa undani sana. Somo letu la leo linasema kupapasa papasa, kupapasa papasa. Mwambie jirani yako kupapasa papasa. Sasa hapo ndio dunia ngumu. Kiswahili ni chepesi eh? Kupapasa papasa. Ndio somo letu la leo. Leo tunazungumza juu ya kupapasa papasa. Inamisha uso wako tuombe. Baba, asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya upendo wako na fadhili zako. Saa imefika Bwana, ninakualika tena kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ukashuke ukazungumze nasi. Jioni hii ikawe ni jioni nyingine ya baraka ambayo tutakwenda kukuona. Lakini pia tunakushukuru kwa hali nzuri ya hewa, tunakushukuru kwa mibaraka ya manyunyu ambayo pia ni ishara ya kwamba mikutano hii umeikubali na Roho wako yuko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu, amen. Kumekuwa na swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba kwa nini leo duniani kumekuwa na dini, madhehebu mengi. Somo letu la leo linalozungumza juu ya kupapasa papasa litajibu maswali hayo, litajibu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu anaongea moja kati ya vitu vya msingi sana. Matendo ya Mitume sura ya 17, Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 26. Msomaji.
Biblia inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja,
Ndiyo. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani,
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani, twende,
na mipaka ya makazi yao,
na mipaka ya makazi yao,
ili wamtafute Mungu
ili Wamtafute Mungu,
ingawa ni kwa kupapasa papasa,
ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa awi mbali na kila mmoja wetu.
wakamuone, japokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Kwa hivyo Biblia inatuambia Mungu alifanya wanadamu kutoka katika mmoja. Mmoja huyu anayezungumzwa si mwingine ni Adam. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana sisi wote tunaitwa bina Adam au watoto wa Adam au wana wa Adam. Lakini Biblia inatuambia Mungu alipofanya hivyo akaruhusu kuwe na mipaka ya mataifa, mipaka ya nchi. Lakini lengo kubwa ni kwamba hao wanadamu wamtafute Mungu. Na Biblia inasema, Paulo anatuambia ijapokuwa ni kwa kupapasa papasa, ijapokuwa huyu Mungu mwenyewe hawi mbali nao, hawi mbali nao. Sasa nisikilize, kama Mungu mwenyewe anajitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu aliye karibu, siye Mungu aliye mbali, kwa nini sasa tumtafute kwa kupapasa? Na nitakwambia baadaye ya kwamba kiukweli katika swala la wokovu hatukuwa na sababu ya kupapasa papasa. Kuna mahali kuna shida. Na shida ya kwanza Mungu aliiongea katika kitabu cha Ayubu. Ayubu, msomaji, twende Ayubu sura ya 14, Ayubu sura ya 14, Ayubu sura ya 5 na mstari wa 14. Ayubu 5:14, twende.
Biblia inasema wao hupatwa na giza wakati wa mchana,
Inasemaje? Wao wanapatwa na giza wakati wa mchana,
hupapasa papasa mchana vile vile kama usiku.
wanapapasa papasa mchana kama vile wakati gani?
Usiku.
Wa usiku. Kwa sababu tunapozungumza habari ya kupapasa, huyu mtu ana shida hizo mbili. Moja ni kwa sababu kuna giza na hivyo aoni, lakini jambo la pili, huyu mtu ni kipofu. Kwa hivyo anapapasa kwa sababu hafanyi nini? Aoni. Sasa Mungu anasema wanadamu wanapatwa na giza mchana kama vile wakati wa nini? Wa usiku. Wanapapasa mchana kama vile wakati wa nini? Wa usiku. Kwa nini anatuambia hivyo? Ukweli ni kwamba baada ya Yesu kuja duniani kwa habari ya wokovu, hatukupaswa kupapasa. Kwa nini? Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye aniaminie mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na uzima, na nuru ya nini? Ya uzima. Kama Yesu amekuja na yeye ndiye nuru ya nini? Ya uzima, kwa nini bado tunaendelea kupapasa? Na baadaye nitakuonyesha madhara ya kupapasa katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 anatuambiaje? Kwa nini nasema leo hatukupaswa kupapasa tena? Twende Yohana wa kwanza 1:1 mpaka 3.
Lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile ambalo lilikuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Twende.
Na uzima huo ulidhihirika,
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena tunashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiri na nani?
twawahubiri na ninyi,
Na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
ili nanyi pia pate kushirikiana nasi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo utagundua ya kwamba leo hatungekuwa na sababu ya kupapasa. Sasa nisikilize, kuna watu ambao wanapapasa kutafuta ukweli, wanapapasa kutafuta njia, na wataendelea kupapasa na kupapasa, na bahati mbaya wengine Yesu atarudi awakute bado Papasa wapotee. Hiyo ndiyo shida. Hiyo ndiyo shida. Hiyo ndiyo shida. Sasa utagundua kwa sababu ya huku kupapasa papasa ndipo tunapata hivi vitu vinavyoitwa madhehebu na dini nyingi, na nitazifungua leo. Na kabla hatujaenda huko, wakati fulani kuna kisa kinasimuliwa cha vipofu watatu. Hawa vipofu walienda mahali ambapo kulikuwa na tembo. Kuna mtu aliwaongoza akawapeleka mahali ambapo kuna tembo. Na walipofika pale ambapo kuna tembo, kipofu wa kwanza aliponyosha mkono wake, yeye akafanikiwa kushika mkia wa tembo. Mwingine yeye aliponyosha mkia wake akashika sikio la tembo. Mwingine yeye aliponyosha mkono wake akashika mkonga wa tembo. Kwa hivyo mmoja ameshika mkia, mwingine amegusa nini? Sikio. Mwingine amegusa nini? Mkonga wa nini? Wa tembo. Sasa baadaye walipoondoka kurudi nyumbani, yule aliyewapeleka akawauliza, kule nilipowapeleka tembo mumemwonaje? Mmehisi tembo anafananaje? Yule aliyegusa mkia akasema, kumbe tembo ni kama kajiti kadogodogo tu hivi, kafimbo, kama kafimbo, kama kafimbo. Aha. Yule aliyegusa sikio akasema, unajua kumbe tembo ni kama ungo, kama ungo hivi, yuko kama ungo. Yule aliyegusa mlima kwa mkonga, kwa sababu aliinua mkono juu, akasema kumbe tembo ameinuka kama kichuguu. Habari za jioni. Huyu fimbo, huyu nini? Ungo, huyu kichuguu. Kwa nini? Kwa sababu walipapasa. Kwa hivyo matokeo ya kupapasa, kila mmoja akaja na jibu lake. Kila mmoja, kila mmoja. Na hivi ndivyo ilivyo pia katika mambo ya kiroho. Watu walipoanza kupapasa, wengine wakapapasa, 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 wakasema tuliona Adam ameumbwa akiwa uchi, na sisi tutasali uchi. Kupapasa, kupapasa. Sasa kama hivyo ndivyo, hivyo ndivyo, hivyo ndivyo mambo yanakwenda hivyo, na kunakuwa na hivyo, na matokeo ya kupapasa huku kumesababisha tuwe na dini nyingi na madhehebu mengi. Matokeo ya kupapasa. I say mic nani yako hii inayonitazama iko chini sana yani. Monitor, mimi sizungumzi, mbona nishangaa mzee. Matokeo ya kupapasa tukawa na dini nyingi. Sasa swali la kwanza kabla hatujaingia kule ni hili. Je, ni mpango wa Mungu tuwe na dini na madhehebu mengi? Je, huo ni mpango wa Mungu kwamba watu wagawanyike kwenye dini na madhehebu mengi? Waefeso 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Msomaji, twende.
Biblia inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
Ndiyo inasemaje? Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Biblia inatuambia mwili mmoja, mwili mmoja ana miili mingi. Kristo ana mwili mmoja. Kwa hivyo ulikuwa ni mpango wa Mungu duniani kote kuwe na kanisa moja. Lakini si hivyo tu, Biblia inasema Hata imani pia ni moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haukuwa mpango wa Mungu tugawanyike katika imani tofauti tofauti. Sivyo tu, Biblia inatuambia hata ubatizo pia ni. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mingi, ni mmoja. Haleluya. Ule ambao Kristo aliweka kielelezo. Sivyo tu, kwa nini yote yanakuwa hivyo? Kwa sababu tuna Bwana pia mmoja, na sio tu Bwana mmoja, pia tuna Mungu mmoja.
Mmoja.
Kwa hivyo kama hivyo ndivyo, kwa nini tumegawanyika? Swali linarudi pale pale. Kwa nini? Kwa nini? Pengine mwingine ataniambia ya kwamba ulikuwa ni mpango wa Yesu tugawanyike. La, Biblia inaonyesha hata Yesu mwenyewe katika ombi aliloomba kwa ajili ya wanafunzi wake, Yohana 17 mstari wa 11 alafu wa 23 na wa 24. Twende msomaji.
Yohana 17:21, maandiko 11 anasema,
Aha, 11. Aha.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa,
Baba Mtakatifu, twende kwa jina lako ulilonipa, na waombea hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Aha. Kwa hivyo kumbe Mungu alihitaji watu wawe na umoja wa kiimani. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sio mpango wake tugawanyike, na ndiyo maana Yesu anaomba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kama ndivyo, kwa nini tumegawanyika? Swali liko pale pale. Mstari wa 21, msomaji.
21 anasema, wote wawe na umoja
Aha. Wote wawe na umoja kama
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi niko ndani yako, hawa nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma.
nami ndani yako, hao nawe wawe ndani, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua, nataka niwaambie, wakati fulani kwa sababu ya hii migawanyiko, hata watu ambao sio Wakristo wanashangaa, hao wakoje? Lakini Biblia inasema lengo la Mungu ni kwamba hao watu wangelikuwa na umoja, na kupitia umoja huu wa kiimani watu wangelimwona yeye. Haleluya.
Amina.
Umoja. Kwa nini tunagawanyika? Sikiliza, nikashangaa kwamba hata unabii wa kifo cha Yesu ulikuwa na lengo la kuwakusanya watu wawe na umoja. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana 11 msomaji, na mstari wa 49 anzia hapo mpaka wa 52.
Ndio. 49 anasema, mtu mmoja miongoni mwao,
Anasemaje? Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambiaje?
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Ninyi hamjui neno lolote,
wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe
wala hamfikiri ya kwamba yapasa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
wala taifa lisije likaangamia. Twende.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake,
Lile neno Biblia inasema hakulisema kwa nafsi yake, twende,
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule,
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, twende, alitabiri ya kwamba
alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo,
Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe watu gani?
wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika, ili wawe wamoja. Wamoja.
Wamoja. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kumbe hata kifo cha Yesu lengo lake ni kuwakusanya watoto wa Mungu waliotawanyika ili na wenyewe Wawe pamoja. Wawe pamoja. Na nataka niwaambie ndiyo kazi tunayofanya. Bwana asifiwe. Kukusanya watoto wa Mungu waliotawanyika wawe pamoja. Hey, wametawanyika kila mahali, wametawanyika kwenye dini, wametawanyika kwenye madhehebu, wametawanyika huko na huko. Bwana anataka awakusanye ili anapokuja awachukue wote, awakusanye. Sasa kama ndivyo, kwa nini tumegawanyika? Swali linakuja pale pale. Kwa nini kuna mgawanyiko? Kwa nini? Kwa nini hatui kitu kimoja? Hili ndilo swali letu leo na tunataka tulijibu. Bwana asifiwe. Biblia itusaidie kujibu swali hili. Kwa nini tumekuwa na mgawanyiko? Kwa nini? Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, twende msomaji.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
Huyu Kristo atawahukumu walio hai na waliokufa. Twende.
kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Twende.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
na mafundisho. Maana utakuja wakati
Aha. Maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho ya uzima,
watakapoyakataa mafundisho ya uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia waalimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya kitu gani?
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
Ya utafiti. Twende msomaji.
nao watajiepusha wasisikie kweli
Nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi hadithi.
Sasa twende taratibu. Utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Alafu kwa sababu wana masikio ya utafiti, watajitafutia walimu makundi makundi. Na hiki ndicho kinachoendelea duniani kote leo. Masikio ya utafiti. Mwambie jirani yako masikio ya utafiti. Hii nitaiongelea kidogo muda sio mrefu. Lakini jambo la pili anatuambia kwa sababu ya haya masikio ya utafiti, hao watu watajipatia walimu makundi makundi, makundi makundi. Ndio maana leo kuna mgawanyiko, vikundi vikundi, vikundi vikundi. Jana niliwaambia ya kwamba mtu akilala akiamka amekula ameshiba ugali na maharage vizuri, akiamka asubuhi, mimi mtume na nabii, anafungua kanisa. Hujanielewa. Akilala tena ameamka mwingine anasema nimeonyeshwa nifungue kanisa. Kwa hivyo unakuta makundi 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 makundi, na kwa sababu watu sasa wana utafiti, wanatega masikio. Kule kwetu kuna kijana mmoja alikuwa kijana tu wa kawaida, hakuwa na uwezo, mtu tu wa kawaida, na maisha yake yalikuwa magumu. Akafikiri ni njia gani anaweza kupata pesa kwa urahisi. Akafungua kanisa. Akafungua kanisa. Alipofungua kanisa, anajua mwenyewe alienda kutafuta wapi nguvu zake, anajua. Alipokuja akawa na watu kama watatu pale kanisani, watatu. Alafu wakawasha vyombo kama hivi pale kanisani, vyombo vikawekwa, vikawa unapigwa muziki mzito, muziki mzito. Alafu watu wachache wakaongezeka. Walipoongezeka, kijana alipokuwa anafanya, unajua kufanya nini? Ukija anakuambia fulani njoo. Ukija hapa akiinua mkono hivi, na wewe unainuka kwenda wapi? Juu.
Akifanya mkono hivi na wewe unaenda unalala hivi. Akirudisha mkono wake nyuma na wewe unarudi wapi? Nyuma. Watu wakasimuliana, kuna kijana ametokea ana upako. Habari za jioni, habari za jioni.
Bye.
Ana upako usio wa kawaida.
Upako.
Nini kikatokea? Baada ya muda mchache watu wakajaa, wakajaa, wakajaa. Kijana sasa hivi ni tajiri wa kutupwa. Habari za jioni, habari za jioni. Wana masikio ya nini?
Tafiti.
Ya utafiti, ya utafiti. Na ndio maana kumekuwa na hivi vimadhehebu, vidini vingi, vikundi vikundi vingi, watu wana masikio ya utafiti. Sema vipi? Mwingine alipokuja kule Dar es Salaam, ulitoka kwenu huko Arusha, akasema mimi nimekuja, sijatumwa kuhubiri Injili, nimetumwa kuonyesha uwezo wa Mungu. Kwa hivyo watu wamekaa kama hapo, akifanya mguu hivi pap, watu chali, akirudisha hivi pap, watu chali. Sema hey, jamani kuna upako, mguu ukifanywa tu hivi nini?
Chali.
Masikio ya utafiti. Sasa tatizo lingeweza sio kuwa vikundi, tatizo kubwa ni hili. Anasema wataikataa kweli, wazigeukie hadithi za nini?
Uongo.
Za uongo. Watakataa kweli. Sasa kweli ni nini? Yohana 17:17, tumekuwa tukiongea hii habari sana. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo hivi vikundi vikundi, moja kati ya athari kubwa iliyoko ndani yake ni kukataa neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu. Kukataa. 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 Kwa hivyo unapoona tuna madhehebu mengi, tuna dini nyingi, unabii unatimia kwa kasi. Kwa kasi. Na kwa bahati mbaya sasa kila kikundi kinaita habari za jioni. Si kweli? Kila kikundi ukilala ukiamka na kuambia njoo huku kuna upako kamili. Hujakaa sawa unasikia huku kwetu ndio kuna mafuriko. Hujakaa sawa unasikia je, una ndoto mbaya? Je, unasumbuliwa na majini mahaba? Je, sijui unafanya nini? Muone mtara, muone fulani bidi fulani, kesi yako itaisha. Kwa hivyo kila mahali sauti zinaita. Zinaita. Sasa kabla sijakuonyesha siri kwa undani, nachotaka kukuambia cha kwanza kikusaidie. Simama kwenye kweli ya neno la nani?
La Mungu.
La Mungu, utakuwa salama.
Amina.
Usikae kwenye neno la mchungaji, askofu au mhubiri au nabii au mtume. Kaa kwenye neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Mungu anasema nini? Nikija hapa nikawa na mbwembwe nyingi, niulize pastor, mwinjilisti, imeandikwa wapi? Mmoja, ngoja niwaambie hizi hadithi, kuna hadithi nyingi. Mwingine akaamka akasema nimeonyeshwa, nilipelekwa kuzimu. Nilipopelekwa kuzimu nikaona mapepo mengi kule kuzimu na watu wanachomwa moto. Yale mapepo yakawa yananisujudia, yananisujudia, yakiniona yananisujudia, yakiniona yananisujudia. Na alafu malaika akaniambia ukirudi duniani yatakuwa yanakusujudia hivi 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 hivi. Alafu anasema akachukuliwa tena, alipopelekwa karibu na moto ule wa jehanamu unawaka, unawaka kabisa, akaonyeshwa watu wanao wenye namba 666 wanachomwa moto, wako pale wanachomwa moto, wana namba 660 na ngapi? Alafu anasema oh haleluya, watu amen, haleluya, ndio pesa na vigelegele. Hujanielewa bado, sikiliza. Baadaye anasema akachukuliwa akapelekwa mbinguni. Alafu alipopelekwa mbinguni akaona kuna watu wengi kule mbinguni. Alafu akaimba yeye akaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Ila tu sasa hivi hawezi kutuimbia kwa sababu ameusahau. Na watu wakashangilia. Lakini kama unajifunza neno la Mungu, hii peke yake inatosha kukuambia huyu ni nani? Ni tapeli, ni muongo, maana hizo ni hadithi. Kwani neno la Mungu linasemaje juu ya wafu? Hawajui neno. Yeye anakuambia ameenda, wako wanachomwa. Habari za jioni. Hujanielewa bado. Namba 666 imeanza lini? Ipo bado. Lakini yeye anakuambia amewakuta wanachomwa moto. Na wewe unashangilia tu amen, amen, alafu akifanya Bwana asifiwe. Hebu nitazame chini, sema I say ana upako. Na nataka nikuambie huu upako mnaotaka mtapakwa na vitu msivyovijua. Mtapakwa. Sasa leo nataka tuingie kwa undani sana kwa habari hii na tutaangalia tufanye nini. Sasa kama dunia imejawa na madhehebu na dini nyingi na kama hivyo kila mahali sauti zinaita, sisi watu wa Mungu tufanyeje? Kitabu cha Yeremia 6:16, anzia hapo msomaji. Yeremia 6:16, kuna vitu ambavyo nitasoma hapo alafu tutaingia kwa undani sasa kwa nini watu wanaenda kwa hiyo utafiti. Twende.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaone na kuuliza habari za mapito ya zamani.
iwapi njia iliyo njema,
Iwapi njia iliyo njema?
kaende katika njia hiyo,
Mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Twende.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema, sisi hatutaki kwenda katika njia hiyo,
Nami naliweka walinzi juu yenu,
nami naliweka walinzi juu yenu.
wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta.
Wanasemaje hao walinzi? Sikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Twende.
Kwa sababu hiyo sikilizeni, enyi mataifa, mkajue, kusanyiko,
Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi kusanyiko. Ndiyo. Ehe. Mkajue kusanyiko,
ni jambo gani litokealo kati yao.
ni jambo gani litakalotokea kati yao.
Sikia, e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
Sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao,
naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
kwa sababu walikataa kusikiliza maneno yangu,
tena kwa habari ya sheria yangu
tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
wameikataa.
Sasa twende taratibu. Bwana alijua kwamba kutakuwa na mgawanyiko. Haleluya, haleluya. Alipojua kutakuwa na mgawanyiko, akatoa solution kwamba dawa ya huu mgawanyiko, ili ujue kwamba uko salama au hauko salama, simama katika njia kuu, uulize habari za mapito ya nini ya zamani. Tatizo halikuwa kwa Mungu, tatizo likawa kwa hao wanaoambiwa wasikilize. Bwana anasema nikatuma wajumbe ili wapige sauti ya tarumbeta, lakini watu wakasema hatuko tayari kusikiliza, hatutaki. Hatutaki. Maana yake ni nini? Kwamba tayari tuna dini zetu, tayari tuna madhehebu yetu, tayari tuna viongozi wetu, tayari kuna kitu tunachokitegemea. Kwa hivyo habari ya kusikiliza sisi hatuna habari nayo, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Na sasa nisikilize, kwa nini hawataki? Nitakuonyesha baadaye. Habari za jioni, bwana mkutano, habari za jioni, habari za jioni. Muulize jirani yako, na wewe ni miongoni mwa wasiotaka kusikiliza. Muulize tena, na wewe ni miongoni mwa wasiotaka kusikiliza. Yaani kitakachotupoteza ni kukataa kufanya nini? Kusikiliza.
Na kwa nini watu wanakataa kusikiliza? Sababu ni nyepesi tu. Andika hili fungu, haya mafungu tutayarudia vizuri baadaye. Kwa Mithali 14:12, iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo hawa watu tayari wana njia zao, wana mapito yao, wana dini zao, wana imani zao, wana taratibu zao, wana miungu waliolisi kwa wazazi wao, na wanaona ya kwamba wako salama. Na ndiyo Biblia inasema iko njia, yani inaonekana kama moja, lakini mwishoni anatuambia ni njia za nini? Za mauti. Kwa hivyo usipokuwa makini unaweza ukajiona uko salama kwa sababu tu una dini. Nami nataka nikwambie leo, kuwa na dini tu haitoshi kukupeleka wapi? Mbinguni. Iko njia. Jambo la kwanza kwenye hizo njia, kwa nini watu wanaamini tu hizo njia? Jambo la kwanza, watu hawajaweka imani kwenye neno la Mungu, wameweka kwenye miujiza. Mwambie jirani yako miujiza. Mwambie tena miujiza. Sasa nisikilize, utasema mwinjilisti, wewe uamini miujiza. Mimi naamini miujiza, ila miujiza sio kipaumbele changu. Hujanielewa bado? Aha. Naenda tena jambo la pili, nataka niweke vizuri hapo kwenye miujiza, kwamba imani yako isijengwe juu ya miujiza, imani yako ijengwe katika neno la Mungu. Lakini kule kumwamini Mungu wako kunaweza kukazaa nini? Miujiza. Sasa wengi wameweka imani kwenye miujiza na si kwenye neno la nani? La Mungu. Hiyo ndio shida. Utaniuliza, kwa nini tusiweke imani kwenye miujiza? Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10, msomaji, inasemaje?
Biblia inasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu.
wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Kwa hivyo Biblia inasema hatari mojawapo ya kutoamini kweli, Mungu akikuonya, mfano anakuonyesha ubatizo ni wa maji mengi, unasoma lakini unakataa. Anakuonyesha ya kwamba Sabato ni Jumamosi, unakataa. Anakuonyesha wafu hawajui neno lolote, unakataa. Unaendelea kusisitiziwa, unakataa. Baadaye Mungu atakuacha. Roho wa Mungu atakuacha. Alafu Roho wa Mungu akikuacha, utaendelea kuamini uongo ukifikiri ndio nini ukweli, na matokeo yake utapotea. Maana Roho akiondoka hautatubu tena, hautatubu. Kwa hiyo usijenge imani kwenye miujiza, jenga imani kwenye neno la nani? La Mungu. Jenga imani. Lakini tunajiuliza tena, kwa nini nijenge imani kwenye neno la Mungu? Andika fungu hili, Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, nao watafanya ishara kubwa, na yumkini watawapoteza hata walio wateule. Angalieni, nimekwisha kuwaonya mbele. Kwamba Yesu anasema watatokea makristo na manabii wa uongo na watafanya ishara kubwa, na yumkini watapoteza hata walio.
Wateule. Kwa hivyo inapaswa mteule uwe macho. Haleluya. Uwe macho. Na unawezaje kuwa macho? Ni lazima uwe na muda wa kuchunguza kile unachoamini kutoka kwenye neno la nani? La Mungu. Uwe macho. Mwingine ataniambia, mwinjilisti, kama ni manabii na makristo wa uongo hawatatumia jina la nani? La Yesu. Si ndio wengi wanavyoambiwa? Utakuwa unatumia tu jina la shetani, sio la nani? Sio la Yesu. Sasa nisikilize, tumsikilize Yesu mwenyewe anasemaje. Mathayo 7:15, alafu utakwenda 21 hadi 23. Twende.
Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa subiri msomaji. Kondoo ni nani? Mwana kondoo ni nani?
Kristo
Ni Kristo. Hawa watu wanakuja wamevaa ngozi ya nani? Ya kondoo. Kwa hivyo wanakuja kama watumishi wa nani? Wa Kristo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
mwitu
Yaani kwa lugha nyingine ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Kwa hivyo usifikiri akija atasema kwa jina la pepo, pepo toka. Hata yeye atasema kwa jina la nani?
Yesu toka.
Pepo. Habari za jioni. Hujanielewa. Ngoja nitoe kisa hiki alafu tutarudi kwenye lile fungu pale. Nakumbuka miaka fulani pale Dar es Salaam nilikuwa nafanya mkutano mahali fulani, na mtu mmoja akaniita, tukaenda kuomba kwa ajili ya binti ambaye alikuwa ni jirani yake. Yule binti baba yake alihitaji kumtoa kafara. Nisikilize vizuri. Alihitaji kumtoa kafara ili apate madini. Si unajua watu wengi wanafikiri madini ni ya shetani. Kwa hivyo ili upate madini utoe nini? Wanasahau kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya fedha na dhahabu ni za. Kwa hivyo ukitaka fedha, ukitaka dhahabu, nenda kwa Bwana. Sasa tukaenda tukaomba ile binti. Alikuwa ana hali mbaya sana. Tulipoomba baadaye Mungu akamfungua akapona. Alipopona akawa anaenda na kanisani, anasali, anasali, anasali. Lakini baada ya kama miezi 6, nakumbuka nikawa na mkutano mwingine sehemu nyingine ya Dar es Salaam. Nikapigiwa simu kwamba huyo yule dada ambaye uliomba naye ana hali mbaya sana. Kwa hivyo tunakuomba uje uongee naye tena umsaidie. Unajua nilipofika nikakuta yule dada ana hali mbaya, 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 mbaya sana. Mbaya, mbaya. Na unajua nini kilikuwa kimetokea? Nisikilize. Alianza kuumwa. Na nitakwambia baadaye kwa nini alianza kuumwa. Alipoanza kuumwa akaenda hospitalini. Alipoenda hospitali wakampima vipimo mara ya kwanza, wakamwambia ana malaria. Akaanza dozi ya malaria. Alipomaliza dozi ya malaria bado anaumwa. Wakampima tena, wakamwambia ana UTI. Daktari, Bwana asifiwe. Ana UTI. Wakamwanzishia dozi ya UTI, hali ikazidi kuwa mbaya. Wakapima tena, wakamwambia ana, wanaita nini UTI, ilianza malaria ikaja UTI, typhoid. Wakamwambia una typhoid ndio inayokutesa. Akaanzishiwa dozi ya typhoid, nayo akatumia, hali ikazidi kuwa mbaya. Wakamwambia tena sio tu typhoid, una amiba. Habari za jioni. Kwa hivyo kila wakati hali inazidi kuwa mbaya. Sasa tulipoanza kuomba naye, nimeanza tu kuomba, akapandisha mapepo. Mapepo yakaanza kupiga yowe. Kwa nini unatufukuza wewe? Alitufuata. Alitufuata yeye mwenyewe. Kwa nini unatufukuza?
Huyu alitufuata. Unajua, kwa akili ya haraka haraka, kwa mtu ambaye anafanya mambo, nilijua tu labda alienda kwa waganga wa kienyeji, lakini hayakuishia hapo. Akasema huyu alitufuata mwenyewe, alitufuata kwa yule mtumishi, alikwenda kwa yule mtumishi. Alipoenda yule mtumishi akawa anaingiza mikono yake kwenye koti hivi, anaingiza, anasema pokea, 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 pokea. Tukaja. Habari za jioni. Tukafanyaje? Tukaja. Kwa hivyo tumekuja na hivyo amepimwa hospitalini, magonjwa yote hayo yanaendelea, anateseka. Sasa sisi ambacho tungekifanya, tungemshawishi tena aende kwa yule nani? Mtumishi. Alafu angeenda, tungemwachia, alafu mtumishi angemwambia ulienda wapi na wapi, angeanza kuonyesha vyeti, nilipimwa pale, nikaambiwa na hiki, nikaambiwa na hiki, nikaambiwa na hiki. Kwa hivyo watu wangesema nini? Huyu mtumishi ana nini? Upako. Kwa hivyo kuwa makini sana na kizazi cha leo, ni kizazi kilichopinda. Umizimu, narudia, umizimu umeingia ndani ya Ukristo. Wengine ni waganga tu wa kienyeji, tupia watu majini, alafu wanajifanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akija hapa, njoo hapa, akipaka tu una kifafa, nasema ndio upako. Pole sana, pole sana, kwa sababu ni saa mbaya. Hujanielewa? Ngoja nikupe lingine alafu narudi pale. Nataka nikuonyeshe hivi vitu. Mwingine Mabibo, Dar es Salaam. Yule binti tulisoma naye akaniandikia message siku ya kwanza wakati niko Kibaha kwetu. Nina mdogo dada yangu anaumwa. Nikamwambia anaumwa, mpe pole. Lakini anaenda kwa watumishi kufanya nini? Kuombewa. Mbia mpe pole, mpe pole. Baadaye nakumbuka Ijumaa moja, Jumamosi nikaenda kanisa la Mabibo Dar es Salaam. Nikawa nimesali kule. Wakati nimesali pale usiku ule sikuenda nyumbani, nikalala Mabibo. Yule dada akaniandikia message, naomba mafungu ya kumfariji mgonjwa. Nikamuuliza, mgonjwa wako bado anaumwa? Sema anaumwa, ana hali mbaya. Kwani kaka uko wapi? Nikamwambia niko Mabibo, ila kama unaweza kesho mlete. Akaniambia kama uko Dar es Salaam hii, uko Mabibo, sio swala la kumleta kesho, usiku huu huu tunamleta. Wakamleta yule dada, na nataka nikwambie yule dada, kama ningechukua kamera nikampiga hivi nikakwambia huyu alikuwa msukule amerudi, wote mngekubali. Maana alikuwa wa ajabu, manywele yamekuwa ya ajabu ajabu, kila kitu cha ajabu. Na unajua tulipotazamana tu hivi, akageuka akasema tumesha kujua, tumesha kujua. Tukaanza kuomba naye. Tulipoanza kuomba akaanza, asante Yesu umeniponya, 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 asante Yesu umeniponya. Nikamwambia we, ni Yesu yupi unayeongea? Akasema umenistukia. Habari za jioni. Unajua kuna Yesu na Yesu. Habari za jioni. Kuna Yesu na Yesu. Najua uelewi vizuri. Kuna Yesu na Yesu wetu. Kumbuka anayeongea hivyo ni nani? Pepo. Kuna Yesu na Yesu wetu. Sasa ngoja nikwambie, hiyo sio shida. Tulipoendelea kuomba, sema sasa kwa sababu unatutesa, ngoja turudi tulipotoka.
Na sitataja. Sasa nimetoka kwa lile kanisa na huyu dada alikuja, alipoombewa akaanguka, tumemfanya awe kama msukule, na lengo letu ni kwamba Jumapili angekwenda kanisani, tungetoka, alafu angetoa ushuhuda yeye alikuwa msukule amerudi. Habari za jioni. Na unajua tulipomaliza yale maombi, dada alipostuka akanitazama, akaniuliza hapa niko wapi? Mimi nilikuwa wapi? Nikamuuliza vipi? Anasema ninachokumbuka ni kauli tu ya mtumishi Ijumaa, aliniambia mimi ni msukule na ya kwamba Jumapili niende kanisani ili akanitoa kuwa msukule, alafu aninyoe nini nywele. Nikamwambia dada, kaa chonjo saa mbaya. Biblia haina habari ya kutafutaga misukule iliyo kufa. Wewe hujawahi kuwa msukule. Na nikamwambia hizo nywele ingia hapo saruni hapo, kulikuwa kuna saruni hapo jirani, nyoa, maana kwa kweli zilikuwa. Ndio maana Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa ngozi ya nini? Ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Msomaji, fungu la 20 twende. Mathayo 7 anzia 20 twende.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Ndipo kwa matunda yao mtayewatambua. Twende.
Si kila mtu aniambiaye
Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana
Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Twende.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Bali ni yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka.
aliye mbinguni.
Twende.
Wengi wataniambia siku,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo, na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao kitu gani?
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maovu,
Ninyi mtendao kitu gani?
maovu
Sikuwajua kamwe.
ninyi.
Sentensi kamwe unaijua? Kiswahili nikikwambia sikukujua kamwe, unajua maana yake? Yaani hatujawahi mimi na wewe kuwa na mahusiano wakati wowote. Yaani mimi na wewe hatujawahi kuonana. Sasa kama Yesu anasema sikuwajua, angesema tu sikuwajua, maana yake ni kwamba huenda walikuwa wanajuana wakati fulani, baadaye
Potea.
lakini sentensi sikuwajua kamwe, maana yake ni kwamba hakukuwa na connection yoyote na mahusiano yoyote kati ya Yesu na huyu mtu. Swali, alifanya hayo matendo kwa nguvu ipi? Ndiyo maana nikakwambia usijenge imani kwenye miujiza, jenga imani kwenye neno la nani? La Mungu. Yeyote anayefanya miujiza mpime kwenye neno la nani? La Mungu. Kama aendi sawasawa na sheria ya Mungu, huyo kwake hakuna asubuhi. Hakuna. Msomaji, nataka nimalizie ya miujiza ikae vizuri. Matendo 8. Matendo 8 mstari wa 9.
Matendo 8:9 anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni,
Anasemaje? Na mtu mmoja jina lake Simeoni,
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, mtu mkubwa,
Alisema yeye ni nani? Yeye ni mtu mkubwa. Na nataka niwaambie, angalia manabii wenu wengi wa kizazi hiki, kila mmoja huwa anajisifia yeye ni mtu.
mkubwa, mbaya.
Habari za jioni, habari za jioni, yeye ni mtu.
Ndio unasikia umekuja vipi, tumbo lilikuwa linaniuma, umeombewa, limepona, kwa hivyo mimi ni nani? Wewe ni transformer ya upako. Umeona? Mimi ni mtu mkubwa. Twende.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata nani mkubwa.
mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu,
Twende. Wanasemaje? Sasa umesikia, mtu huyu ni uweza wa nani?
wa Mungu ule mkuu
Wa Mungu. Alafu ule mkuu. Kwa hivyo hata miujiza ya uongo inapofanyika, watu wanasema ni uweza wa Mungu ule mkuu.
mkuu.
Twende msomaji.
Wakamsikiliza,
Wakamsikiliza,
kwa maana amewashangaza muda mwingi
kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo
Lakini walipomwamini Filipo
akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa.
Haleluya, haleluya,
Amina. Amen. Batizwa.
wakabatizwa. Kwa hivyo nataka nikusaidie leo, usijenge imani yako katika miujiza. Utaniuliza, hiyo miujiza ya uongo huwa inafanywa na nani? Andika fungu hili, utaenda kulisoma nyumbani kwa wakati wako. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Ufunuo 16 mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Na moja kati ya vitu vya kuvitambua, wanakataa sheria ya nani? Ya Mungu. Na sio hivyo tu, Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Lakini wao unakuta wana vipimo vya upako, ili uwekewe mkono 200,000, ili wanani tunakuagizia pokea kule, vipimo vya upako wa fedha. Yesu anasema mmepewa bure, toeni. Habari za jioni, mwenye sikio. Kwa hivyo moja ya kitu kinachosababisha ni nini? Miujiza. Jambo la pili linalosababisha watu wakatae kupita kwenye njia kuu, ambayo tutaiangalia baadaye mwishoni, inayofanya watu wakatae kupita kwenye njia kuu ni wingi wa watu. Wingi wa watu, kwamba hivi watu wote hawa wanaweza kukosea? Hawa waliosoma wana madigrii, wengine ni maprofesa, kweli wanaweza kufanya nini? Kukosea. Kwa hivyo watu wanapofika hapo wanasema haiwezekani wote wakosee, haiwezekani. Nataka nikwambie leo, usiende mahali kwa kufuata wingi wa nini? Wa watu. Wingi wa nini? Wa watu. Yesu akasema, jitahidini kuingia mlango ulio, maana njia ni pana na mlango ni mpana uendao upotevuni, na wanaokwenda katika njia hiyo ni wachache, ni wengi. Lakini mlango ni mwembamba, njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba uendao uzimani, na wanaokwenda katika njia hiyo ni wachache. Mlango wa kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni imesonga, ina masharti. Bwana asifiwe. Lakini mlango mpana, wewe unaambiwa tu aha, yaani nikija hapa nasema tu mtabarikiwa, sijali mnafanya kazi hamfanyi kazi, barikiwa, barikiwa, barikiwa. Hata kama ni kahaba, barikiwa. Nichukua mafuta kapake kaweke dukani, barikiwa. Sijali wewe ni mla rushwa, barikiwa. Mlango ni. Lakini unapoenda kwa injili ya milele, nitakwambia ili ubarikiwe, fanya kazi siku sita. Bwana asifiwe. Hujanielewa? Ndio unakuta na nyimbo zinaimbwa siku hizi, tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Tambalale. Watu makofi kwa Bwana Yesu. Tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Sasa mimi nataka nikwambie, kwa Yesu kuna milima.
Kwa Yesu sio tambalale. Habari njema ni kwa Yesu kuna kupanda na kushuka, ila ushindi ni hakika. Ukisikia ni tambalale, tambalale ndio unaambiwa kitu moto kula, ni tambalale. Mujusi kula, akija nani kula, una wake saba twende. Maana ni nini? Lakini unapokuja kwa Yesu kuna milima. Ndio wakati fulani ukijitoa tu unaanza kusikia tutakutenga, tutakukataa. Songa mbele, kwa Yesu ushindi ni hakika, ni hakika. Kwa hivyo hii kusaidie kwamba kwa Mungu sio Mungu wa wengi wape. Sisi kunasema wengi wape, wamechagua wengi fanya nini? Wape. Mungu si Mungu wa wengi wape. Ukitaka kujua hilo, nenda kaulize Sodoma na Gomora, waliokolewa wangapi? Wangapi? Wengine wote walikula nini? Kiberiti. Unanielewa vizuri? Hujanielewa bado. Ukitaka kujua hilo, kamuulize Nuhu, waliingia kwenye safina watu wangapi? Wengine wote walikula nini? Habari za jioni. Mungu sio wengi wape. Yeye anaangalia roho yenye wito, roho inayokubali neno lake. Kwa hivyo hata akiwepo mmoja atamuokoa huyo. Kwa hivyo sio Mungu wa wengi wape. Kwa hivyo wengi kwa sababu ya wingi, sema wanaoenda Jumapili, wanaoenda Ijumaa ni wengi, hao wanaoenda Jumamosi ni wachache, hao watakuwa wanaweza kuwa wamekosea, hao wengi hawawezi kufanya nini? Hapana, angalia neno la Mungu linasema nini. Bwana asifiwe. Jambo lingine, dini za kurisi. Mwambie jirani yako, dini za kurisi. Nimezaliwa, baba yangu ana dini hii. Sasa na wengine wanasema sasa nikiamua mimi kubatizwa nikamfuata huyu Yesu, wakati dini yetu ukoo wetu sisi una dini, baba yangu alikufa na dini hii, mama yangu alikufa na dini hii, hata babu zetu walikufa na dini hii. Sasa nataka nikusaidie leo, baba yako na babu yako watahukumiwa kwa ile nuru ndogo walioijua, ile ndogo. Wewe uliyejua haya alafu ukayakataa, utahukumiwa kwa kujua jema na ukakataa kufanya nini? Kutenda. Wale ambao walikufa hawakujua haya, walijua tu machache. Mungu atawahukumu kwa hayo machache walioyajua. Lakini wewe uliyejua vingi alafu ukabaki tu nililisi, najua dini ya huko. Sikiliza, dini hailisiwi. Ndio maana Biblia inasema aaminie na. Kwa hivyo wewe ukiamini unaokolewa, hakuna kurisi. Na ndio maana unaweza ukazaliwa kwenye Ukristo lakini wewe ni mpagani. Baba yako na mama yako ni wachungaji, lakini mbingu zikikutazama wewe ni mpagani. Dini hairisiwi. Katika Yeremia, msomaji, Yeremia sura ya 15 mstari wa 19. Twende haraka kidogo. Mstari wa 19. Aha.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi.
Yeremia 16, 16, 19.
16:19 neno linasema
Ndio. Aha.
16:19 anasema, Ee Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote
Aha. E Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia.
toka ncha za dunia, wakisema, baba zenu hawakurithi kitu
Wanasemaje hao? Baba zetu hawakurisi kitu ila uongo na ubatili na vitu visivyofaa.
ila uongo, naam ubatili na vitu visivyofaa.
Twende.
Je, mwanadamu ajifanyie miungu
Je, mwanadamu ajifanyie miungu?
wasio miungu?
Twende.
Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu
Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wa soma vizuri bwana, wacha kuweka mkono wangu usiishe hivyo.
mkono wangu na nguvu zangu,
Aha. Mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni nani?
nao watajua ya kuwa jina langu ni Yehova.
Ni Yehova.
Yehova.
Baba zetu hawakurisi nini? Kitu.
Chochote.
Wanaookolewa ni wale wanaogundua siri kwamba pamoja na kwamba baba alikuwa na dini, pamoja na kwamba baba alikuwa na sali, lakini nimegundua ukweli, wanaamua kumfuata Yehova, na Bwana anasema nitawajulisha jina langu.
Amina.
Hacha na habari ya kurisi. Unajua hata ingekuwa mimi kurisi nisingekuwepo hapa leo. Niliwaambia mama yangu alikuwa Mkatoliki, baba yangu Mlutheran. Habari za jioni. Ningesema unajua nimelisi dini ya baba, nimelisi na ya mama, imetosha, nisingekuwa hapa. Nilipojifunza nikagundua Mungu anataka nitunze Sabato, nikatunza. Nikagundua Mungu anataka nibatizwe kwa maji mengi, nikabatizwa. Yaani ukijua ukweli usianze kusema nililisi wapi. Sasa kama ndivyo hivyo sasa. Kwa hivyo unakuta wengi wanakataa kwa sababu hiyo. Lakini Mungu anatuita tusimame kwenye njia kuu. Wakati huu kuna madhehebu mengi, wakati fulani hata wewe umechanganyikiwa. Mungu anataka usimame hapa, njia panda hapa. Alafu uliza mapito ya wapi? Ya zamani. Kuna njia iko hapa, kuna njia inaenda huko, kuna njia imenyosha hapa, kuna njia imekatiza hapa, kuna njia imekatiza hapa, na kote huko kuna sauti. Sasa unatakiwa uulize mapito ya zamani. Mfano, unachanganyikiwa juu ya ubatizo, unauliza mapito ya zamani kwa nani? Yohana. Maana yeye ndiye aliyeanza kufanya nini? Kubatiza. Alibatizaje? Kwa maji mengi. Jibu umepata, unabatizwa kwa maji mengi. Hujanielewa. Unajiuliza juu ya Sabato ni siku gani hasa? Anza tu kwa manabii. Unakuta manabii wote walitunza Sabato Jumamosi. Yesu mwenyewe ilikuwa ni desturi yake kwenda kanisani siku ya Jumamosi. Mitume wa kina Paulo walikwenda kanisani siku ya Jumamosi. Ukishajua hilo unaenda. Haleluya. Unajiuliza habari ya wafu, unaangalia manabii wanasemaje. Wafu hawajui neno lolote, na Biblia inasema ibada yoyote ya wafu ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Ulikuwa unafanya hivyo, sasa umegundua, unaacha. Haleluya. Hujanielewa bado. Unajiuliza vipi habari ya lugha zikoje? Na hii nilifundisha hapa. Unaenda kwa mitume, Matendo ya Mitume 2, unaona mitume waliponena watu walisikia kwenye lugha zao walizozaliwa nazo. Unaenda tena unamkuta Paulo anasema wanaponena kwa lugha wanene wawili au wangapi? Watatu, zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Alafu unachunguza, mbona kanisani wote tunanena? Mbona wote ni kelele? Mbona wote ni fujo? Unarudi kufuata kile Mungu alichosema. Ndivyo Biblia inavyotaka. Kwa nini uchanganyikiwe? Kwa nini uchanganyikiwe? Ni rahisi. Lakini kwa sababu Biblia inasema walisema hatutaki kufanya nini? Kusikiliza. Ndio shida. Hatutaki kusikiliza. Sasa utaniuliza swali, kwa nini tuangalie kwenye njia ya zamani? Sababu ninaenda kumaliza muda si mrefu, tunaenda kuomba. Yuda 1 mstari wa 3. Msomaji, twende hapo. Yuda 1:3. Kimbia haraka msomaji, muda haupo tena.
Yuda 1:3
Anasemaje?
anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia
habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu niwaandikie ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu.
naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu
Mara ngapi?
mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu,
Mara ngapi? Mara ngapi? Kwa hivyo kama ni ubatizo ulikabidhiwa mara ngapi?
mara moja tu,
Kama ni sabato mara ngapi?
moja tu,
Kama ni habari ya lugha mara ngapi?
moja tu.
Kwa hivyo kama ndivyo hivyo, ndiyo maana tunapaswa kurudi kwenye mapito ya
Zamani.
habari za jioni.
Nzuri.
Achana na kelele, fuata kile Mungu anachosema.
Amina.
Na habari njema, kuna watu wengi wapo kila mahali wanaompenda Yesu. Haleluya. Wametawanyika kwenye kila vikundi vikundi huko huko, mpaka kwa wapagani wasiomjua Mungu. Kuna watu wa Mungu, na kazi ambayo Mungu anaifanya ni kuwaita, kuwakusanya katika kundi lake, katika kanisa lake, ili kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wamesema mbona haya mambo hayakuletwa hapa kwetu, yalikuwa wapi? Kila jambo na majira yake, kila jambo na wakati wake. Wakati wa mbingu umefika, ndio maana ujumbe huu umekuja kwenu. Sasa la kufanya ni wewe kutii kile Mungu alichosema. Mungu anawaita akasema katika Ufunuo, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hivyo Mungu anaita watu wake waliotawanyika kila mahali watoke, warudi kujiunga na kundi la Mungu. Haleluya. Anawaita, anawaita na anawaita wahame mchana. Fungu letu la mwisho tunaomba Ezekieli 13, Ezekieli 13, msomaji, mstari wa kwanza na hadi wa tatu. Ezekieli 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
Linasemaje? Mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wana macho ya kuona ila hawafanyi nini?
ila hawaoni, hawaoni,
Wana macho ya kuona ila hawafanyi nini?
hawaoni.
Twende msomaji.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Basi mwanadamu,
Basi mwanadamu, fanya panga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati mchana mbele ya macho yako, nawe utahama toka mahali pako
nawe utahama toka mahali pako
hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao. Twende, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyofanya nini.
labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Watu huwa wanapenda kuhama usiku, ila Mungu anataka uhame mchana. Bwana asifiwe.
Amina.
Unakaa katika nyumba iliyo hasi, yenye mafundisho yaliyo hasi, na umesikia sauti ya nani? Ya Bwana. Wewe ndiye uliyeanza kufanya nini? Kusikia. Bwana anataka wewe uliyeanza kusikia uhame, na kwa kuhama kwako wewe utasaidia wengine nao waone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao nda Yesu wanasema tuko tayari kusikiliza kile Yesu anacho.
Hello?
Tuko tayari. Haya, unasema niko tayari kutii kile Mungu alichosema. Niko tayari kutembea na ukweli wa neno la nani? La Mungu. Vile Mungu alivyosema. Kama ni ubatizo, niko tayari. Kama kutembea katika amri zake, niko tayari. Kwa sababu ninataka siku anaporudi kuchukua kundi lake na mimi ni wepo. Ikiwa hilo ni kusudi lako, simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Tunapokwenda kuomba sasa, tembea uje mbele tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja. Tembea kabisa mje hapa mbele hapa. Tembea kabisa. Tembea, tembea uje tuombe pamoja. Tembea uje tuombe pamoja.
Ninakusubiri tufanye haraka kidogo ili tuombe. Kwa hivyo tembea tu kwa haraka ili tuombe. Tembea tuombe. Wapenzi, inapokuja kwenye swala la neno la Mungu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kutupeleka, lakini Yesu ana mbingu. Na huyo ndiye tunapaswa kumtii kuliko wanadamu wanavyosema. Hata kama watu watakutisha kukutenga, ni heri wao wakutenge, lakini Yesu akukubali. Kwa sababu ukweli ni kwamba wanadamu wote sisi tuliko hapa tutakufa, na wote tunamtegemea Yesu ndiye atufufue. Kwa hivyo tukimwamini Kristo tuna uhakika wa uzima wa milele. Lakini ukimtii mwanadamu kuliko Mungu, utakufa pamoja naye na hautapata uzima. Kwa hivyo cha msingi, fanya maamuzi ya kumchagua Yesu. Leo nitaomba, na wakati ninaomba nitafanya wito maalum wa ubatizo. Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Fanya uamuzi ubatizwe. Kwa muda mrefu umesikia maneno haya, umesikia sauti ya Roho wa Mungu inasema na wewe, na wakati fulani umejaribu kupingana nayo. Ninakusihi kwa neema ya Yesu, sio salama kushindana na sauti ya Roho wa Mungu. Fanya maamuzi, tii sauti ya upole ya Yesu. Inamisha uso wako tuombe. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu wewe ni Baba unayejali, wala hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako likapate kutukuzwa. Tazama tena katika siku ya leo Bwana, umeenda kutufunulia ukweli mwingine wa kushangaza, ukituonyesha waziwazi juu ya kile ambacho kimetokea duniani na migawanyiko iliyotokea, na ukituita sasa turudi tuwe wamoja katika imani moja na kufuata maagizo yako. Bwana, tumesikia wito wako, tumesikia sauti yako, tumeamua kukufuata, na kila mmoja wetu anayefanya maamuzi ya kukuchagua, maamuzi ya kutembea na wewe, maamuzi ya kutembea katika neno lako, Baba, mbariki. Na leo Bwana, hata kabla sijaomba kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako, ninahitaji kwanza kuomba ombi maalum kwa ajili ya watoto wako ambao wanakata shauri kukuchagua wewe, wanakata shauri kubatizwa kama wewe Yesu, maana wamejua ukweli. Wengine yumkini walibatizwa kwenye madhehebu yao huko, lakini wamesikia ukweli, wanasema tuko tayari kubatizwa tena ili tu Kristo atawale maisha yetu. Wengine walikuwa hawajabatizwa na hata wengine walirudi nyuma, nao wanafanya maamuzi. Pale popote ulipo wewe unayefanya maamuzi yako ya kutembea na Yesu kwa dhati, na ya kwamba uko tayari kumtii Yesu kuliko wanadamu, na hivyo uko tayari kubatizwa, nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee. Nyosha mkono wako juu, nataka kukuombea. Mungu akubariki. Peleka mkono juu kabisa, nataka nikuombee. Peleka juu kabisa, peleka juu kabisa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Baba, tazama mikono ya watoto wako iliyonyoshwa sasa. Watoto wako wanakupenda, wameamua kukutii wewe kuliko wanadamu. Nami ninawaombea baraka tele katika maisha yao. Hata kama kuna magumu walikuwa wanayapitia, Baba ukayaondoe. Hata kama walikuwa ni wagonjwa, ukawaponye. Zaidi ya yote, hata kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu, familia zao zikapate furaha. Shusheni mikono yenu. Sasa Bwana, ninaomba kwa ajili ya mkutano wote walioko hapa na wanaotusikiliza mbali. Bwana, ninawaombea baraka tele na ninawaombea uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa yao yote yakayeyuke kwa damu yako. Iwe ni kansa, iwe ni virusi vya ukimwi, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe miguu inawaka moto, iwe mwili wote unauma, hata wengine hawajui wanaumwa nini. Baba, waponye kwa utukufu wako. Uweza wako ukapite na ukawatendee miujiza kwa sababu tu wamesikia neno lako. Baba yangu na Mungu wangu, waliofungwa na nguvu za giza, hata wao wakafunguliwe jioni ya leo. Kila nguvu za pepo wachafu zikatoweke na zikawaache watoto wako wakiwa huru kwa jina la Yesu, wakiwa huru kwa jina la Yesu, maana umewakomboa. Na ninaomba Bwana sasa Kila kazi wanazozifanya za mikono yao, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, iwe wameajiriwa, iwe ni wafugaji, Baba bariki kazi zao, wabariki katika kazi zao za mikono ambazo ni halali, na kupitia hizo ukawapatie mafanikio makuu na Kristo katukuzwe. Wanaotafuta kazi wapatie kazi, nyumba zilizokuwa na vilio zikapokee furaha, roho za magomvi zikatoweke. Hata kama baba alikimbia familia, kamrudishe. Watoto walishindikana, wabadilishe. Watoto walifungwa kwenye ulevi, wabadilishe. Kila mmoja akauone wokovu wako kwa jina la Yesu. Baba, sasa jioni ya leo watoto wako wanakwenda majumbani mwao. Ninawaombea utembee nao, ninawaombea uwabariki, ninawaombea uwafanye washindi katika damu yako. Neema yako yatosha, ni katika jina la Yesu, amen. Sasa.